Mpenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, niko hapa na shangiliaji, nipo kwenye kijiwe cha Simba, nipo na washangiliaji. Kuna hapa kuna mmoja wa Simba na huku pembeni kuna Yanga, nadhani mnaiona huku kuna Yanga, huku kuna Simba. Hawa ni mashabiki, hawa ni watani wa jadi, niko nao hapa. Kaka, habari yako?
Nzuri nzima za leo.
Mzima? Salama. Kwa majina mimi naitwa Asnati Hussein kutoka Sheikh Katoto TV. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saba Juma Ali au maarufu kama Seven.
Sawa. Juzi nakumbuka tulifanya mahojiano kidogo kuhusu mechi iliyoenda kuchezwa jana. Jana umepata ushindi. Ulijisikiaje baada ya kupata ushindi?
Furaha sana na nilitanguliza kusema pale Azam hatoki kwa mziki ule wa Yanga ninavyojua mimi, kama wale kaka zao walikimbia, yule hatoki. Nilitanguliza kusema hilo, na mpira wa jana mwenyewe umeuona, mpira wa kuvutia kabisa, mpira biriani, mpira la kuvutia. Acha ule mpira wa juzi ule wa matopeni, maana mpira wenyewe ule umechezwa matopeni,
Mpira gani ucheza matopeni?
ule wa Simba na Almasri ni matopeni. Waarabu wametengenezwa mazingira pale, mvua imenyesha taifa peke yake, uwanja limekuwa kama uwanja wa Sokoine Mbeya. Kwa hiyo hawa mabwana kama nilivyotanguliza kusema kwenye kipindi kilichopita, hawa timu yao wanategemea sana mauzauza. Yani hawana mpira ule kusema tucheze mpira, na ndio maana tarehe 8 walikimbia. Yaani tukisema tuweke football, hawa mabwana hawana timu, hawatoki.
Hawatoki.
Kwa hiyo hata hiyo nusu fainali wanavyoielezea wenyewe, wanategemea taifa hapo hapo, mvua inyeshe tena, wapakwe mafuta tena na Mwamposa ndio washinde. Lakini sisi hatutegemei mafuta. Azam ule pale kafa kweupe, hakuna mafuta, hakuna mbuzi wala hakuna chumvi za mawe pale zilizomwagwa, pasafi kabisa, kafa kweupe, kila mtu kafurahia.
Palikuwa pasafi. Sawa. Kaka, habari yako?
Salama kwema?
Kwema, mzima?
Baya ubwela.
Najua tulikuwa mna hamu ya kupiga na mimi story kidogo.
Yaani koli lilikuwa linaniwasha.
Kwa majina mimi naitwa Asnati kutoka Sheikh Katoto. Unaitwa nani kwanza watazamaji wapate kujua jina lako tena?
Mimi naitwa Juma Chiokote, afisa habari wekundu wa Vigoa, pia ni afisa habari wa wazao Salaam Club kutoka Chiokote Center. Na mbele dangu.
Nadhani umemsikia hapo mwenzako anavyokuambia kwamba mvua ilinyesha taifa peke yake ndio mvua ambapo ilinyesha, matokeo yake Waarabu matope yakawashinda kucheza. Ni kweli?
Naona baada ya kuchambua habari za nyumbani sasa tuko kwenye habari za kimataifa.
Tunaingia kote kote.
Sasa dada yangu, kwanza ule mpira unajua jinsi unavyoitwa? Ile pia inaitwa safi, Safisha pendezesha Tanzania, na mimi kinaitwa Sapeta. Yaani tumesafisha, tumependezesha Tanzania, na maana sisi ya Tanzania yote hii ndio tupo sisi. Ina maana Afrika Mashariki na Kati ndio sisi. Yaani huyu nasema huyu kidoto huyu hana pointi. Wewe umemuuliza kidogo tu kaizungumza mechi yake kidogo yeye na Yanga karuka kaja kwangu mimi. Wewe zungumzia wewe jinsi timu yako ilivyo. Wewe unaposema kwamba hiyo timu ilikuwa na matope, ina maana kwamba kwa wanakushambulia Simba kuna mchanga huko, kwa Waarabu kuna matope. Kama ni matope yalikuwa kote kote, ina maana walikuwa nini amemshinda kulikava. Wewe umeona boli limechezeka. Alafu licha ya hivyo wewe unajua Mwarabu, yule Mwarabu ni mtu wa kulala tu. Pira limeonekana. Kwanza kabla yote, kwani Mpanzu ameamka salama? Nakuuliza wewe.
Yuko salama.
Kanywa chai. Sukari walimpa nyingi au umempunja?
Wamempa sukari ya kutosha.
Ya basi kama ndivyo sawa, maana yule mwamba yule. Yaani kwa Simba yangu yule. Haki ya Mungu yule. Mama Samia ndio mwaka huu. Hao si walienda pale, walienda na medali bila kombe. Sasa tunasema medali bila kombe ni ilizi. Sasa sisi safari hii tunaenda pale na kombe letu na medali yetu. Safari hii sisi ni mwaka wa kupiga mwingi. Simba yaani sema wewe angalia hata linki zilizotoka juzi. Sisi tumekuwa wanne Kiafrika. Na maana kuna timu sio 840 pamoja na Yanga yao wanashiriki, lakini sisi tuko wanne. Lakini bado tu mimi kauli yangu nasema ile ile, yani Simba Yanga kawa tu mkubwa jinga. Unasema mkubwa jinga, yeye kwanza kuzaliwa lakini kimaendeleo hana kitu. Wewe umezaliwa, angalia kila kitu wewe. Yaani kila kitu kwa CEO nimeanza kwangu mimi. Kila kitu huyu anaiga, Siku hiyo unasemaje? Unasemaga iga mazuri. Huyu kila siku yeye anakaa aniponda mimi, lakini mimi Ndio bendera ya nchi hii naiwakilisha vizuri katika kimataifa, lakini kila siku yeye anakaa niponda niponda. Kwa nini anafanya hivyo? Mimi leo huwezi amini tutoka ile juzi, mimi najiogopa. Yaani kwa sababu imefika hatua washabiki wa Simba tutembee kwa makundi au serikali tulinde, maana tuna maadui kila kona. Mimi namuogopa hivi yeye ana kisu huyo. Mimi simwamini huyo. Maana Yanga sasa hivi wana majungu na sisi. Yaani siamini kweli kweli. Naomba wewe afande njoo nilinde bwana moja. Sina imani naye huyo.
Unamwogopa?
Au wana husda, wana chuki kweli kweli na Simba. Sisi tunafanya vizuri kila siku. Na safari hii hapo South Africa kwa hapa, kia Mungu dadangu wewe. Hapo patakuwa na sherehe. Sherehe kubwa kweli kweli, na siku hiyo naamini kwamba hata kama nasema nchi yote, sababu ndio itakuwa heshima ya kwanza kombe la Afrika kuja hapa. Mama Samia naomba tu siku hiyo aseme tu ni siku ya mapumziko. Kwa sababu hata duniani watajua katika Afrika kuna timu za hizi mbili. Kuna bingwa klabu bingwa na washirikisho. Huyu mwenzangu kafeli anazungumzia nini?
Anasema kwamba nyinyi ushindi wenu ulikuwa wa matuta tu. Yani sio ule ushindi ambao ulikuwa, maana mlitakuwa muwafunge wale, muwafunge magoli goli tatu.
Goli tatu.
Kwa hiyo mkapitishwa pitishwa kimatuta matuta.
Kwa dada, labda nikuulize swali wewe. Labda huyu mtani wangu. Na maana hayo matuta ambayo wampiga Simba peke yao au na Waarabu walipiga? Mimi nikajua hiyo kikipo Mwarabu alivyokuwa na laani, nikajua kama kiwango kipo, kile kipigwa himo, kile kipigwa humo. Sasa ndio wewe tu wewe wangefunguka kama kawaida. Hao walikuwa wanaponda goli mbili, sasa tupate tatu au Mwarabu sisi hatuwezi kufuzu. Leo hii tushafuzu, wanaanza kuongea kusema oh kwamba hawa ushindi wao matuta, maana hao matuta alipiga Simba peke yake. Hizo au ni dalili za mfamaji. Huyu ana kwa kukimbilia. Huyu ataongea nini? Ana cha kuongea huyu, pointi ana.
Haya baba, unaambua pointi huna pa kukimbilia.
Pointi mimi ninazo. Hii sherehe anaoifanya yeye sasa hivi, mimi nilifika fainali. Na fainali yenyewe kule kwao wale Waarabu kwao huko nimembomoa huko huko kwao. Aggregate tu ndio iliniangusha. Kwa hiyo wakati anashangilia nusu fainali kwenye mashindano haya, unajua amesahau kwamba yuko shirikisho. Yeye anajua yuko klabu bingwa. Kule klabu bingwa yeye hakuwepo, ndo Yanga alipokuwa anacheza. Yeye yuko shirikisho, na hii shirikisho sisi tushafika fainali. Sasa sijui anachomcheka Yanga kipi. Wao fainali hawajafika, ndo kwanza nusu. Na nusu ukiangalia ile Stella Dispute ile ya Afrika Kusini hawatoki. Kwa sababu kwanza wale Wazaramu wenzetu kile wanachokifanya kile, sijui Mwamposa au kwa kupakwa mafuta sijui nini, wale wanajua. Si unakumbuka na Kaizer Chiefs walienda kule wakawasha moto uwanjani. Hawa sio kwambia hawa wanategemea uchawi. Walienda wakawasha moto uwanjani South Africa, wakala nne. Wakaja hapa wakapakwa mafuta tena sijui na Mwamposa na nani, wakarudisha goli tatu wakatoka. Kwa hiyo wale Wazaramu wenzetu kwanza wanatujua. Yaani afadhali wangeingia wale wale Waarabu. Lakini mpira niliotizama mimi wa Zamalek na wale jamaa wanajua. Kwanza huyu bwana ile ahadi yake chupu chupu ilivyofikia matuta, tunakumbuka ile ahadi yake ya kunifulia nguo zote chupu chupu, ilivyofika matuta ya jamaa kabana,
Naikumbuka. Kanywea.
kanywea. Maana matuta si unayajua. Chupu chupu.
Akaa anaanza kufua nguo.
Hivi wamshukuru hata buibui yule kaokoa hata penalti mbili. Ilikuwa chupu chupu. Nimwambia goli tatu hamwezi kupata. Hamna timu hiyo.
Ya kufunga magoli matatu.
Matatu hawana. Hawana. Na kwa mpira ule, ili ujue zile zilikuwa filigisu. Au TFF na bodi watupangie mechi hata kesho. Hawa kama wanatutaka kweli.
Yaani Simba na Yanga.
Simba na Yanga kwa ile pira alopigiwa Azam jana, wao hamu hawana.
Kuona maanisha bila Mwamposa, bila kumwaga mwaga maji hapo wasingefunga.
Hawana mpira huo. Mpira wao tunawaona wachezaji wanahesabika kama hivyo anavyomtaja Mpanzu, ndio huyo mmoja. Sasa jana nakutajia watu jana. Yule Prince Dube Mpumelelo umemwonaje? Yule Mzize alivyomburuza mtu kule kwenye kona kule kaonaje yeye mwenyewe? Yule Chama. Yaani kila unayemtaja mtu. Sasa yeye ataja hata wanne au watatu tu, ukiondoa huyo Mpanzu. Hamna kitu. Kwa hiyo hawa hata ukiambiwa tucheze kesho watapeleka mbele tena mechi. Bado hawajajiamini. Yale makando kando tu. Sasa wakitegemea yale, maoni yangu, wakitegemea mambo kama yale, fainali hawafiki.
Sikia maneno huko.
Kwanza mimi naomba, unaona huyu kiongozi wangu huyu ana kipaji cha kutabiri. Na kila akitabiri anakuwa na fail au labda afungue basi kilinge. Eh? Sababu yeye anazungumzia mechi ya jana. Mechi ya jana hata kafu kwenye mpira wa Afrika hawajaipost. Au imepostiwa? Dada. Ile mechi ya jana imepostiwa.
Sijajua.
Wewe si mwandishi wa habari, Katoto TV nyinyi mna wigo mpana.
Dabi isipostiwe vipi?
Mkaangalia dabi ya jana anaijua nani?
Nenda kwenye mitandao kama angalia kwenye mitandao kama umuoni
Anaijua nani hiyo dabi? Eh? Ile siku ile Afrika mzima macho yalikuwa hapo Benjamin hapo. Eh? Mimi kauli yangu ndio ile ile kwa Simba hii hakuna kuizuia. Na safari hii watake wasitake. Pale Terminal 3 pale naamini kwamba ile Nyerere Road ile yote ile itafurika.
Hebu mtajie na wewe wachezaji wako wa wanne na wewe. Maana yake anakuambia wewe huna wachezaji. Hebu mtajie kwanza.
wanne tu ambao unaona wewe wako vizuri.
Ina maana mimi na kikundi cha wapiga ngoma. Eti dada. Eh?
Eh?
Na kikundi cha wapiga ngoma. Sasa nikutajie wewe.
Yeye sio mimi.
Basi wako wengi, kuna Ahwa, eh?
Ndio maana hapa kalia na Mpanzu tu.
Kibudi mkandaji, eh? Kuna Kagoma, wenyewe walimlilia kweli kweli mpaka leo hii, eh? Hivi kwa kesi yao ya kasi ile imesha wapi? Maana hao mabingwa tu wa kesi na kila kesi lazima wanaanguka. Na hawezi kutoboa. Kuna mwingine pale anaitwa nani pale, eh? Mavambo, eh? Huku golini usiseme. Yaani yule Kamara.
Mavambo hata kucheza anacheza.
Hata kama labda ukamka gizani, ukampa punje za mtama, punje zote, kila punje lazima anaidaka. Au mfunge tu kitambaa tu. Mwambie bana niwe bana Kamara ka golini. Yaani katika penalti 10, 8 yeye lazima kama kawaida yeye anafanya atazidaka. Sina mashaka naye. Wewe usimuone jana kipao kaguswa kidogo tu chali, hamna kitu, eh? Ni sindano tu eh? Yanajulikana huyu hamna kitu, eh?
Ulize uko tayari kucheza mechi na Yanga?
Hata kesho asubuhi. Hata sasa hivi. Wewe ukitaka kujua hivyo, umeshangaa huyu anang'ang'ania kwenye uchawi. Sawa tukataa, lakini wewe hivi kama ndio ilibidi kauli yako ndio ile ile. Kama unasema uchawi, ina maana basi Fadlu yule asingeajiriwa na Simba, eh? Kila kitu hata benchi la fundi lisinge kuwepo, eh? Ule ni uwezo binafsi. Hata unaambiwaje tena dada wewe? Wewe unaitaka pepo, eh? Hata unataka pepo, hata ufanye ibada ufanye, au una matendo mema, eh? Hiyo pepo unaipataje? Huwezi kuipata. Simba inafika pale hata kama kasikia mtu ndio unaombewa maombi yapo, lakini lazima jitihada mwenyewe uzionyeshe. Kwa mfano wewe umekaa nyumbani, Sheikh Katoto angekulipa mshahara. Unakuja hapo wewe lazima ufanye kazi. Huyu anang'ania wewe uchawi wa aina gani? Eh? Uchawi wa aina gani ambaye anasema huyu? Huyu mimi kama ni uchawi anaongoza yeye. Ukiona hata rekodi zake, baadhi ya mechi kwenye dabi unaambia pita hapa. Yeye mara mwisho kupita lango kubwa ilikuwa lini? Anakubali bora avunje geti.
Unaogopa vile unavyomwaga mwaga, kama vile ulivyomwaga mwaga Waarabu si walikwepa pale.
Unaogopa nini sasa? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Eh? Unaogopa nini?
Mwarabu hujaona alivyoingia uwanjani kufanya mazoezi, kakutana na vitu vimemwagwa vyeupe vyeupe kama chumvi ikapitia kule.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Eh? Eh?
Sasa nyi mtegemeni Mwamposa kila siku
Unaogopa nini? Eti wewe unaogopa nini?
mpaka mpakwe mafuta bana ndio mcheze mechi.
Kila kitu ni baraka, unaambia tunaanza na Mungu.
Sasa pakeni mafuta alafu mje tucheze na sisi tuone kama yatafanya kazi.
Eh? Yaani wewe. Yaani wewe. Hata kama kaniambia asubuhi tucheze mechi na jioni tucheze mechi. Kwa sasa Simba hii, eh? Wewe umeona mechi iliyopita, wewe tunaona, eh? Kale fakao kama kubeba beba hivi mimi kujifariji.
Unajifariji, unaongea. Unajifariji. Tarehe 8 si umechomoa pale.
Wewe angalia eh? Mimi eh?
Tarehe 8 umechomoa, si ungecheza mechi?
Kwa dada.
Wewe watu wawili tu anaumwa, wachezaji wawili. Shemaloni Fondo alikuwa anaumwa na Kamara. Ndio uahirishe mechi. Si woga huo. Mimi Alidi Aucho yule pale kaumia juzi. Jana nimetia Mudathiri, nimetia Duke Abuya pale kati. Kama kawaida. Jana Pacome baada ya kuwasumbua sana kaumia. Nikatoa yule nikatia Mzize. Shughuli ile ile. Anatoa Aua, anaingia nani? Wewe muulize toa Aua afu nani anaingia pale?
Wanaingia wengi.
Nani?
Kile kikosi ni kipana. Sababu huwezi kuniambia tu, unaweza kwambia mwenye kikosi finyu mpaka sasa hivi kaingia nini?
Nani anaingia na kucheza namba 10?
Kaingia nusu finali, eh? Wewe jiulize. Wewe unaniponda mimi ni kikosi kidogo, lakini kila siku napiga hatua. Wenye mpira wanatambua kwamba Tanzania kuna mwamba huyu mmoja. Huyu anaongea nini? Eh? Usichanganye kati ya nini? Mazingira da na mkoani, au usichanganye biliani na makande dadangu. Huyu anang'ania ni BC. Yuze kwa safari tulikuwa wote. Alikuwa Azamu, alikuwa yeye. Sisi tulikuwa wanne. Hao wengine wako wapi? Kabakia nani?
Mashindano tofauti.
Eh?
Ile klabu bingwa, hii shirikisho.
Eh?
Hii shirikisho, ile klabu bingwa.
Kule kuna wakubwa.
Wakubwa gani?
Huku shirikisho nyinyi si mlikuwa mnasemaga ili kombe la Ruza hili. Sasa hivi limekuwa bora tena. Nyinyi si mlikuwa mnasema hili ni waliofeli. Hili tena waliofeli tena nyinyi tena ndio mmesema bora tena. Na hapo fainali hamjafika. Mkifika fainali tutakaa kweli hapo. Mfike fainali kama sisi tutakaa.
Ala.
Sisi hatujajitamba kama hivyo mnavyotamba nyie.
Mimi sasa mimi nasemaje?
Nusu fainali tu eka eka mjini.
Mpenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga.
Sijamaliza mimi.
Bado tunaendelea, sijamaliza, bado tunaendelea.
Kwani dada, labda tumuulize huyu kiongozi wangu, huyu Yanga huyu, eh? Kwa nini kwa maana kwangu mimi Simba anakuwa na mashaka gani? Na maana kwamba kama mimi ndio nabebwa. Na maana katika hatua ya mwanzo hii michuano mpaka leo nimefika, na maana au waamuzi au Mungu anaipenda Simba peke yake. Eh? Tumekutana na Waarabu wangapi? Tumeruka viunzi vingapi? Huyu mwenyewe sisi mechi ya mwisho. Yeye aingie sio aingie robo sio aingie makundi. Si ilibidi tu mechi yeye afanyeje? Aingie kwenye nini? Apate goli kimoja. Ikawaje? Kaingia alomsema sio Mzize, Pacome, Chama, si wote walicheza. Mwisho wa siku goli tu moja tu. Na refa akaongeza dakika ngapi? Dakika 6. Yeye mpaka dakika 7 hakuna shabana. Lakini mimi mwenyewe Mwalimu sasa alirusha ngumi pale. Eh? Kwa Simba hii sema labda huyu anaongea kwa sababu tu katika media. Lakini huyu mimi namjua huyu. Pembeni anapiga simu, ndugu wangu mwaka huu. Haya bwana kila la heri.
Kwa hiyo baada ya hapa nakupigia simu.
Sana anipigia simu mimi huyu. Huyu anipigia simu sana huyu. Hapo kwa sababu ndio hawezi kukubali, najua wao unajua watu wa Yanga hao watamtafuta huyu. Ile tukishakuwa kwenye vijio vyetu vya kahawa mara kibao sana mimi. Anipigia simu huyu.
Anakwambia kaka yeye kiboko.
Kiboko ya Waarabu ndio mimi. Kiboko ya Waarabu ni Simba. Hilo linajulikana.
Ni kweli.
Ah, sio kweli. Mimi naweza kumsifia mpira ule wa Matopeni. Wewe ule mpira kwanza ulikufurahia wewe dada? Twende tu nikuhoji wewe mtangazaji. Ule mpira uliochezwa juzi, kama kweli mtu wa mpira, wewe ulifurahia nini pale? Watu wanavyoanguka anguka kwenye madimbwi au maana yule Kalabwa kuna kipindi na uchawi sijui utaka kumrudi, alikwenda akateleza kule.
Nimefurahia kwa sababu
Bado kidogo asababishe goli. Sasa huu uchawi wa mvua mvua huu waachane nao. Sisi tunataka tuone kabumbu. Simba kweli si wanajisifu wana timu inacheza vizuri. Basi uwanja uwe clear kama ule wa Azam. Kwa nini wasairishe mechi waipeleke Azam au KMC? Kwa nini mpaka ichezewe Taifa kuliko onyesha mvua peke yake? Maana siku hiyo hata huku Manyunyu kwenyewe huko hatujapata huko. Mvua imenyesha Taifa tu.
Sasa dada, siku zote wanasemaje? Hivi kweli unaweza ukashindana na kudra za Mwenyezi Mungu? Hivi kuna binadamu ambaye atakasema bwana hapa mvua isinyeshe, ni nani huyu?
Za mvua kunyesha sehemu moja.
Ile ni mipango ya Mungu. Huyu mdongee naye pia ajue football iko vipi.
Basi
Wewe unaangalia mimi nicheze KMC, Wewe kimataifa, Hata mtu yuko Ulaya kwa anaangalia KMC au hapa Azam Complex, Hivi ni viwanja vya mechi za kawaida kawaida ndo yake huyu.
mshukuruni Mwamposa, mbona mmemsahau sasa?
Mimi lazima nipewe Benjamini, Huyu ana kwa kwenda. Huyu ilifika tu mimi aniheshimu. Hivi kwa mfano mimi hivi kwa nini kushana niambia ndugu yangu, bwana hongera. Kwa mimi nitafanya nini? Hapo nazidi kunenepa tu hapo.
Hongera nini?
Unaona mimi sikuwa hivi juzi tu nishaongezeka. Mimi uko mwili wangu hii siku moja tu hiyo finali itakuwaje? Si nitapasuka.
Kwa juzi kati na kwa kikweli ulikuwa kidogo mwembamba. Sasa hivi
Mwembamba.
Mwembamba, nikanenepa jana tu huyo.
Wewe unaona nilivyoongezeka hivi? Angalia nilivyoongezeka dadangu.
Ilikuwa mashaka yale.
Yalikuwa nini?
Mashaka matupu yale yalikuwa. Wewe kunifulia nguo zote wiki nzima, alisema wiki nzima sijui. Alijua kesho hapa shughuli itakuwepo.
Kwa alikonda kwa ajili ya kufua.
Ile mbili mbili ile namwangalia Chilokote alikonda. Maana matuta tunajua hayana mwenyewe. Matuta Argentina, timu ya Argentina ile unavyoiona na Messi wao ndani. Walishawahi kukosa penalty wale, kapata Messi peke yake. Kwa hiyo matuta sio ya kujisifia sana kwenye mpira, kwenye pitch, kwenye uwanjani dakika 90 kama tulivyomnyoosha huyo Azam jana. Pale ndo najisifia mimi nina timu. Una timu yani pale kumechezwa nini? Sawa sawa na ndondo ile. Ile sawa sawa na ndondo. Ngoja aende Saudi aone atakachokipata kule. Awashe moto aende na Mwamposa kule anakufa nyingi tu. Asante dada.
Dadangu, unamuelewa kweli? Mimi kama vile yani analuka kama vile bisi zile za kama za popcorn zile. Yaani hivi kuna swali moja, kwa nini kanuni ya matuta au penalti zile ina maana Simba ndio walitaka wao au kanuni zile ndio zinaruhusiwa?
Sababu zilikuwa draw.
Sasa unashangaa huyo unaposoma maje kuto kujua kusoma akusababisha wewe kuvunja sheria. Ina maana anaongea hivi huyu sheria anazijua. Na mambo ya penalty ile pa yule hata kama akasema tuwacheze dakika 200 yule angekufa tu. Wewe muda mwingi ukiangalia ile mechi utathmini. Asilimia kubwa hao walikuwa wanajilaza, yule langu shahidi Katoto TV, Kidogo mtu kalala.
Hawawezi kucheza kwenye matope sasa.
Mtu wa machela kaenda kumnyanyua. Anakataa kwa sababu gani? Mpira ndio maana uchezo mpira dakika 90, wewe dakika 20 mzima, Alafu wanaongeza dakika 10 yeye analala. Wewe sio ilifika hatua benchi yote kila mtu mwalimu.
Wewe kiwanja gani cha Uarabuni umekiona kina matope kama vile? Wale hawajazoea kucheza kwenye matope. Ndio maana walikuwa wanajiangusha angusha na lalalala. Uwanja sio rafiki. Yaani mshukuru hicho. Kuna yule winga wao mmoja alikuwa anamburuza Karabwa kule. Yule ingekuwa kukavu pale. Ingekuwa kukavu tungeongea mengine hapo. Kwa hiyo wewe bana, timu una wewe timu ya kubebwa bebwa, mpakwe mafuta na Mwamposa, chumvi nyingi, mbuzi, uchawi uchawi tu mwingi. Chezeni mpira uonekane. Achaneni mambo ya makando kando. Mwamposa wa nini sasa? Kwenye mpira Mwamposa wa nini? Kanisani pale. Mpaka mafuta.
Kwani dada.
Yule buibui anaenda kudaka, kapewa kichupa cha mafuta kapaka kwanza ndio kaenda kudaka.
Subiri.
Sasa wewe mambo gani?
Dada. Kwa hiyo hivi Mwamposa ni mtumishi wa Mungu au mganga kienyeji?
Kwa mpaka muombewe.
Sasa
Kwa mnaombewa nyinyi mna degedege au mna nini?
Hivi Sheikh Katoto TV kabla nahisi kwamba hata kama siku hii TV mnazindua, si lazima kidogo mlitia dua na sala. Kila kitu unapotoka nyumbani ukiamka salama lazima mshukuru Mungu. Na wakati unaenda kupata riziki ukirudi lazima mshukuru Mungu. Azi kwa mfano huyu anaongea hivi, Mimi nimemuita Mwamposa. Kaitwa na Sheikh mkuu wa Dar es Salaam. Na Bibi Suguye, Ina kuna ubaya gani hapo?
Shemkuu ajaja.
Wewe ungeshangaa kama labda nimeita sio waganga sio nini, Mimi naona kama huyu la kuongea hana. Sababu hao wote hao, hivi jiulize, wewe leo unanipenda mimi kwa Mwamposa. Mwamposa anaumini wangapi kwa? Nimeona kwenye wale wote hawana akili. Wale wote wale kila siku watu waende kwa ibada. Wote hawamtambui. Wewe ukiona hivyo huyu atulie. Wewe mangapi wewe umeyafanya machafu machafu?
Wewe umesahau klabu bingwa mimi nimefanya nini? Yaani unajua hawa na sisi ingekuwa kujisifia ni sisi. Sisi klabu bingwa huyo Mamelodi wanamuita bingwa wa nani hii kwa klabu bingwa katika timu bora. Tumepiga naye yule kwao. Kwao kamba ikakataliwa na wenyewe wamekubali. Ile tulikuwa tunaingia kwenye nini pa? Si nusu finali tena ya klabu bingwa na hatujatamba. Yeye nusu finali ya shirikisho tu basi tumekuwa hatukai mtaani. Nusu finali tunabeba kombe. Wewe kombe utalibeba wapi?
Kutokana na hali ya hewa ya mvua, unaiambiaje timu yako ya Yanga kutokana na ushindi wa jana?
Kwa kweli sisi Yanga tuko vizuri sana na tunajiamini sana, na kwa Yanga ile kwa sasa kwa Tanzania hii hakuna timu wa kuizuia tena. Sababu hawa walikuwa wanajua labda wa kutuzuia Tabora, Tabora tumeenda kumnyosha kwao. Labda wa kutuzuia Costi, Costi naye kaja kafa. Labda wa kutuzuia Azam, tumemjana tumemnyosha. Yaani bado yeye tu anarukaruka kama njiwa. Wakitulia tunawanyoosha, tunabeba kombe na makombe yote tunabeba sisi. Shirikisho hilo CRDB sijui nini, kombe la CRDB yote tunabeba sisi. Wewe ile Yanga unaionaje? Balaa mziki mnene asogei yule.
Sawa. Unaiambiaje timu yako ya Simba kwa ushindi wa juzi ambao mlishinda?
Kwanza kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu asema kila siku lazima tunaanza na Mungu pia tunamaliza na Mungu. Unaona? Sisi Simba kama Simba, kwanza slogan yetu inasema Simba ni nguvu moja siku zote. Na pia mi uongozi wa Simba kwanza naupa kongole kitu kimoja. Ina maana wao ni sawa kwa mfano labda wewe kama labda una mtoto. Kwa mfano bahati mbaya kama mmetengana na watoto, ina maana kama nyinyi mna tofauti, kama mtoto anaumwa, tofauti tunaacha pembeni, mnakaa mnamwangalia mtoto. Unaona lengo mumguse apate AI. Sasa na Simba hata kama labda kuna makundi makundi, ikishafikia kwamba bwana hatua hii au mechi za kimataifa, tunaacha makundi yote tunapambania Simba hii moja. Wewe angalia katika safari hii, changamoto zilikuwa nyingi. Hao walikuwa wanasema kwamba timu yetu walikuwa wanaibeza, kusema sisi tuko nini. Lakini pia namshukuru sana kocha Fadlu. Kocha ambaye kwanza ni muelewa. Amejua ba kutengeneza muunganyiko wa timu.
Sasa kama huu ndio kwa msimu wa kwanza, asilimia kubwa, asilimia zaidi ya asilimia 50 mpaka 70 kikosi kipya. Je, kwa msimu ujao itakuwaje? Mimi nahisi kwamba labda na pia tumshukuru Boss Mo. Mo bwana, kusema kweli Mungu azidi kumfanyia wepesi. Kwa sababu anasema hivyo, anajitoa sana. Ndio japokuwa ndio yeye anapata, lakini nahisi kwamba mimi mwenyewe furaha yangu siku zote Simba akishafanya vizuri, mimi binafsi nafurahi sana. Pia salamu zangu hizi ziende kwa msemaji wetu, semaji la CAF. Sema kweli mwamba yule anapambana. Mwambie hata mimi naheshimu sana mtango, hata mimi maana kuna pia ni semaji la wekundu wa Vigoa. Jamaa yule kwa sababu gani unajua? Kwanza mimi nimempongeza kitu kimoja kwamba tulipotoka kule Misri kweli mpira tulimiliki sisi, baada ya hapo kweli tukapoteza goli mbili. Lakini mwamba alipokuja huku kwanza hakupoa. Hakupoa hata kidogo, jamaa hamasa zikaendelea. Sababu nahisi kwamba kama wao viongozi wangelala singekuwaje? Hali ingekuwa mbaya hata katika familia. Baba mwenyewe kusema ah bwana ukikata tamaa nahisi kwamba hata familia itafanyaje? Itayumba. Lakini nawashukuru sana viongozi wa Simba. Yaani kwa moyo huu waendelee, nahisi kwamba ile makundi yote tuyavunje, tuendelee vizuri. Yaani nahisi kwamba ipo siku Tanzania hii tutapigiwa mizinga 21, na maana lile kombe litakuja hapa. Huyu mzee anacheza tu historia. Nilifika. Oh, Mamelodi alinidhulumu. Alikuingia ile kwa mfano ili ndio goli. Mpira umeingia kule kwenye neti kule, eh? Refa atakataa. Eh? Ile ya Mpanzu ile. Kwenye neti eh? Ile unaona ya Mkwala ile. Ina yafanywa asalamu alaykum kama tuko msikitini, kama unapiga salamu alaykum unamaliza swala mpira hapa turudi katikati. Eh? Na pia huyu Fatu aendelee kumheshimu Mkwala. Sio mheshimu ndio anamheshimu, lakini bwana ampe nafasi. Ateba ndio amekuja lishadogo, amepewa dakika nyingi sana. Tunaheshimu mchango wake, sasa hivi kidogo bora tuone na Mkwala. Alafu na pia wewe angalia hata kama japokuwa kuna muda ilikuwa Shemauli alikuwa nini kidogo alikuwa ana injury, lakini nashukuru Kalabwa anazima kama kawaida. Hayo mengine yote hayo sasa hivi anaotoka wa moto wewe muangalie wao. Wao kama nguo ya sikukuu atoke Jobu anacheza nani? Atoke nani? Mzee wa Mateke Baka anacheza nani? Shemauni hayupo anazima nani? Mbona siku ile mechi gani wewe? Wote hawapo akazima Duchu. Na kweli ile safu ilikuwa imara. Kwa Simba hii kwa Simba kwa Makondo kiingia ndani ntiti kutoka nje ntiti. Huyu hana la kuongea. Hata naambia nini mimi huyu? Alafu nashangaa huyu anakuwa avaa jezi kama hii eh? Au muulize kwamba ile logo ya CAF kimataifa ile amenyofoa au bado ipo? Maana vigezo vile logo ile hana. Ile bidi ikiwezekana ile jezi zichomwe moto. Mpaka leo mimi logo ninayo. Sasa huyu anaifanyia nini?
Na kitu cha mwisho kabisa kabla cha kumalizia, unaiambiaje timu yako ya Simba
Kelele
Kwa michuano ya kimataifa au kiujumla?
kiujumla?
Kwanza kabla ya yote, yaani kwanza viongozi wangu wasifanyeje? Yaani wasinini, wasielewe sifa. Ina maana yaani kama ubora wa siku ile, yaani ikiwezekana mechi yaani kwa Simba ipo kama unavyoona kama vile daktari sisi daktari si wa nini? Ina maana wewe anakutibu kutokana na homa yako. Wewe ukiwa umezidiwa sana, na bwana meza moja kutwa mara tatu, maana asubuhi, mchana na jioni. Ina maana yeye anakutibu kutokana na nini? Huyu mgonjwa anakuja kujaje? Lakini hao wenzetu yala nganya tu ndio wewe uko nyumbani, mimi niko huko. Na mimi nikicheza mpaka kafu anaposti. This is the same sasa. Huyu anaongea nini huyu? Yeye jana akacheza, kapostiwa na nani?
Asante sana.
Alafu na pia wapunguze kulalamika, Wapunguze kulalamika, alafu na viongozi wao waheshimu viongozi, sababu asikwambie mtu wala. Mimi huyu mimi ni brother yangu, kanizidi umri. Lakini hata kama na matani, lazima kama nitumie tafsiri, lazima yeye kwamba nje ya utani lazima nimpe heshima yake. Wewe usimuona msemaji wao juzi, Kaluka mpaka ina maana wewe mpaka unamponda mkuu wa mkoa uje kwamba ule si ule kwa niaba ya rais ule mkoa. Yaani wazingatie itifaki. Kwa nini mbona semaji letu tunatulia tu, yeye anakupiga afu anakuulizia. Wajifunze ila nimejua kitu kimoja. Ujue viongozi wakiwa viongozi wakiwa vijana wengi sana. Sababu naambia kijiji bila wazee inakuwa ni uhuni hicho.
Haya, asante sana.
Asante. Karibuni sana.
Haya, asante. Neno la mwisho la kuambia timu yako ya Yanga na wewe, kipi cha kumalizia?
Naambia nini?
Cha kumalizia, sisi tunajipanga na msimu ujao wa klabu bingwa tena. Sisi hatuchezi mashindano madogo madogo kama haya. Sisi tunajipanga, tunachukua ligi, tunachukua na shirikisho wenyewe.
Mwakani klabu bingwa sisi kama kawaida. Hatuchezi shirikisho sisi. Shirikisho tulishafikaga fainali. Tulishaweka historia. Shirikisho watacheza hawa, ndo mashindano yao. Sisi mwakani klabu bingwa kama kawaida. Kwa hiyo mimi nasema kwa timu yangu ile tutaongeza vionjo kidogo, klabu bingwa mwakani tutafika mbali.
Sawa, asante sana.
Asante.
Jamani nashukuruni kwa cha kumalizia.
Hapa. Huyo amalizi huyo.
Kwanza mimi pia na ushauri TFF katika michuano ya kimataifa, yaani tufanye majambo kwa maslahi ya taifa. Ifike hatua kama unavyoona wenzetu Kongo au Misri, wajua kwamba huyu bwana huyu akicheza shirikisho kateleza kibinadamu kwamba nafasi yake haina shirikisho, lakini huyu aende klabu bingwa. Umeona Mazembe alikuwa shirikisho wakati wakangakata bwana nenda klabu bingwa akafika mpaka finali, mpaka nusu finali. Mimi ile ilikuwa mimi ilikuwa kwa aza kwangu mimi ilikuwa mimi sio kucheza shirikisho. Wewe umeona mpaka leo, ina maana wewe piga hesabu TFF wanapata asilimia ngapi? Hapa Tanzania wanaingia wageni wangapi kupitia hii simu? Ni wengi. Ifika hatua tuangalie, mimi ni nafasi yani mimi azi yangu mimi ni klabu bingwa tu. Huyu hawa anafikiriwa kwamba huyu tumwangalie angalie tu kwamba aende asiende. Sababu kila akienda Azam raundi ya kwanza na ya pili anatolewa. Hasa kwa nini mtu kama huyu unampa sasa kwamba hawa ni migambo watangulizwe?
Sasa si uchukue ubingwa, utarushwaje bila kuchukua ubingwa?
Ndio maana mimi ndo komando mwenyewe.
Yaani ubingwa nichukue mimi alafu wewe ucheze klabu bingwa.
Wewe unakifanya nini?
Wewe umeiona.
Unakifanya nini?
Kwa hiyo mimi nichukue ubingwa wewe ucheze klabu bingwa.
Wenzetu wa Misri tunafanyaje?
Chukua ubingwa kwanza wa ligi ndio uende kule.
Sawa, hata kama yani kuna mengineyo kwa mfano sasa na dereva. Hebu kwa mfano katika basi kuna abiria 60, mmoja yuko mbele pale anataka wewe mfagie mmoja au 60 wabaki hai Hebu mwambie tu huyu ambaye aende klabu bingwa kafikia wapi? Au Azam kafikia wapi? Mwisho wa siku taifa linaaibika.
Sasa ligi kuu nachukua mimi, shirikisho lenyewe nachukua mimi. Alafu wewe tena ukacheze klabu bingwa. Wewe umeona wapi? Na wewe jitahidi chukua ligi.
Kwani huyu ana kipaji cha utabiri? Sababu huyu anatabiri hata mechi bado.
Mimi nishachukua.
Wewe ninachojua mimi marathon wote mwanze zero.
Nishamaliza mimi hadithi. Hata kabakia nani? Wewe sasa hivi timu gani Tanzania mbona unaiamini atasimama na Yanga kwa sasa hivi zilizobaki?
Basi kama hivyo dada, Katoto TV na washauri kitu kimoja. Kesho basi mwana TFF basi hao wapewe kombe lao. Sababu huwezi kuambatia yeye bingwa hajafikisha mwisho.
Ndio kilichobakia tu sasa hivi. Si umebakia wewe tu unakimbia kimbia.
Hajafika mwisho.
Wewe unakimbia kimbia ndio umebakia peke yako.
Kwa nini dada?
Na utakuja
Kwa anayokimbia nani? Wewe kwa mfano angalia mkubwa mwenzio au lepo atalanika.
kwa tarehe 8 anakimbia nani?
Wewe Zamalek kalilia pointi za mezani yuko wapi? Na wewe ngoja naye anguko lake linakuja wewe.
Sawa jamani, hawa ni washabiki wa Simba na Yanga. Nadhani mmewasikia wote, kila mmoja akiwa anatetea timu yake kwa upande wake, tena kwa nguvu zote. Ukitaka kupambania kitu chako lazima ukipambanie kweli kweli. Wa Yanga yuko vizuri, wa Simba yuko vizuri.
Hayuko vizuri wewe.
Tuendelee na kipindi.
Hayuko vizuri wewe.
Tuendelee na kipindi ya.
Hayuko vizuri wewe.